Bisolwa byalika bikyochiminya bwenge bwa mtu ashimango eta bitu bishile yake sawasawa. Maonde ele emwe solwa ikyo kona bwenge bwa nlanga msenge na ya mili eta bitu byashatarajia ieta. Obibyo bakeleshitu balwepuana na bibyo bana eta mabo malanda mikyo etwa mpaka osolwe bisolwa bilya byahuwa bishina changanya batu akili.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Na mpenzi mmoja wa Sadi TV Banite JFG, nikiwa director M, nimekutana na mtumishi na tunaweza kuongea naye kuhusiana na sherehe ambayo imeendelea hapa nyumbani ya kupata mjukuu, kupata mrisi ambaye atakaye kumrithi nafasi yake. Watu wengi wanakuwa wategemea wajukuu kwa maana wanakuwa na watii sana kuliko watoto. Watoto wanakuwa wanavurugiwa sana na dunia. Tunataka kuongea naye tuweze kujua furaha aliyokuwa nayo, pia kujua na changamoto ambayo alipitia na gharama kubwa ambayo ilifanyika mpaka kukizi mahitaji ya kila mtu kuondoka hapa ameridhika. Hakuna mtu ambaye aliondoka hapa amekasirika, kila mtu ametoka ameridhika na tabasamu kubwa sana ambayo mtumishi amefanya kazi kubwa mpaka kufikia hatua kama na hii. Shikamoo.
Marahaba.
Labda kwanza kwa majina.
Sawa. Tuli Babembe twatena matende chi ebembe. Omena nikyo bochibwa kamili Ntimanwa Zakaria. Mamwimane mena.
Sijui unaweza kutuambiaje sasa kuhusiana na sherehe hii hapa ya leo? Gharama na ukarimu ambao ulikarimu watu mpaka ikafika hatua sherehe nyingi tunazoona zinakuwa na vurugu, lakini sherehe ni sherehe ambayo imekwisha kwa amani na usalama. Sijui unaweza kutuambiaje sasa wewe?
Betu twakanyamanga umbaka bitu bya bashimungo bikyolombolwa na mwene ombe ituma bikyo ya walembe. Betu sherehe yabali abyangene na saa chinachi yakelelela na alembe mpaka biyawe elela na saa 11:30.
Asante sana. Labda kuna watu ambao walitaka kuweza kujua gharama ambayo ilifanyika hapa, mtumishi kama mtumishi inaweza kuwa gharama bei gani? Kwa sababu tunaona kila mtu ametumia na kila mtu ameridhika. Hakuna ambaye alitoka hapa amekasirika. Kile kidogo ambacho mmekitoa na kile kila mtu ameridhika. Sherehe chache za hapa wanakuwa watu wanaridhika, wengi wanakuwa wanatoka wananungunika moyoni, lakini hapa tunaona kwa mtumishi kumekuwa na tofauti mkubwa.
Byangene manga lumbaka bibi bikyo oba maandalizi mana ba ma omange ma machunda mapoa mikyo eta msangano uye nalembe. Ugarama ya echwa hano lumbaka lwano msangano wiholana lyawane nkyo olo ya etwa gharama ya 300,000 na shilingi 5,000.
Asante sana. So watu wengi tu wanakuwa wanafanya nani sherehe zao, lakini zile sherehe wanakuwa wanatumia vinywaji tofauti. Mnakutanisha wanatumia bia, vurugu zinakuwa nyingi sana. Lakini tumekuja kuona sherehe ya kwako hakuna bia, ni soda tu na juisi, lakini amani imekuwa kubwa sana kuliko. Labda unaweza kushauri nini ambao wanakuwa wanakurupuka, wanasahau mila na kwenda moja kwa moja kuvamia mila ya ugenini?
Asante. Bibyo ibile lumbaka lwa salango cha Biblia chatenda ubanda na bisolo byalika bikyo chiminya bwenge bwa mtu ashimango eta bitu bishile yake sawasawa. Maonde ele emwe solwa ikyo kona bwenge bwa nlanga msenge na ya mili eta bitu byashatarajia ieta. Obibyo bakeleshitu balwepuana na bibyo bana eta mabo malanda mikyo etwa mpaka osolwe bisolwa bilya byahuwa bishina changanya batu akili. Ichicho soda na Joyce.
Ichi twatumia hano mweno sherehe ni kibibyo na alembe amone akabisa ta ule emuvurugo yatokea.
Labda unaweza kashauri nini wale wazee ambao wanakuwa wanaruhusu watoto wao wanafanya sherehe afu wanatia vinywaji vikali mpaka sherehe kutoka vurugu? Neno moja unaweza kawashauri wazee wenzako?
Lusongo lwa uma Biblia lombaka Paulo ule wetabu eba Filipi amotena nibo tokelwe ntima wa ma abuchi ebwa maonde ao notenda milungwanya. Paulo amwande anibo msilewe kwa mvinyo bali njazwe roho. Batu bamwene ombe bichwa bakelwa na ntima ma ni ucho bayila ieta mabo malanda maye byangene ocho ntima ma yucho balombola bibyo lusungu ubange bose bale momona bapata sherehe ange omo nsangano waikana na wono balinganye nibo yeshia bale mulusha bisolwa bilulunganya akili mpaka batu hao bahule tiba iunganwa lungi. Obibyo lusungulule nibo bachange misimyo ya mwene ombele Biblia yasimya batu tabasole bisolo byalika bichotuma malanda tamaye byangene eyo ninasungulayo.
Asante sana. Labda kuna neno ambao unaweza kaambia watu ambao wako nje ambao wamekusaidia kusapoti mpaka kufikisha hatimaye ya sherehe hii hapa.
Bile bwase na bene bene kabisa lumbaka lwa bubasha bwetu nonkambi tatona bashi eta malanda etemano to ete tamule emopato enatwingile cha lufalanga bechu ibashi olele eta malanda etemano bechu twakanyamanga ole bazamini uno msangano eno sikukuu. Twabakanyamanga manga omo ale mwambaka ngabilo iwane mwana wa ula na unge ale unge wane mwana wane ulu na wake nlume Edwine babo wawatelecha uno msangano mpaka bino byomo mone aule wangeni yocha enwichanga.
Asante sana.
Asante sana.
Naam. Tayari umeshamsikia mtumishi alivyoongea na kukuambia kuwa sherehe sio mpaka kinywaji, hapana. Japokuwa aliongea kwenye lugha ya asili, nitajaribu kutafutia kidogo ili uweze kufahamu zaidi. Sherehe yote ile anakuambia unaweza ukaandaa sherehe yako na ukamtanguliza Mungu mbele, lazima itakwenda vizuri. Sherehe yake ni ya hela ndogo sana, lakini ilifika hatua imekwisha vizuri na kila mtu ameridhika na kila mtu ametoka hapa kwenye sherehe tabasamu murura kwenye uso wake. Kwa hiyo kikubwa tu jitahidi kuiga. Mtu mwema ni yule ambaye anakuwa anaiga maandiko. Sio kwa sababu unaandaa sherehe kama na hii, unaandaa pati kubwa kama mfano kama na huu hapa, unakuwa unatia vinywaji vingi, inakuwa haipendezi. Biblia inatufundisha sherekeeni kwa soda, pia kwa juisi inakuwa inatosha. Jamani, asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.